Hatimaye kikosi cha wachezaji 20 kimesafiri kuelekea nchini BOTSWANA alfajiri ya siku hii ya leo. Hapa namaanisha kikosi cha Simba Sport Clubs wameondoka leo alfajiri kuelekea kule nchini BOTSWANA kwa ndege binafsi ambayo itawafikisha huko kwa ajili ya mechi ambayo itachezwa siku ya kesho dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kikosi cha Simba kimeondoka kuelekea BOTSWANA kikiwa na jumla ya wachezaji 20 pekee, huku wachezaji wengine kama BOCCO pamoja na MANULA wakisalia jijini Dar es Salaam. Kocha hajachagua kuondoka nao, hivyo amechagua kikosi hiki na ndio kikosi ambacho kinaelekea kwenda kuwavaa Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy ambao wamemfunga Wydad Casablanca kwenye uwanja wake wa nyumbani bao 1-0 kwenye mechi hizi za hatua ya makundi. Simba anakwenda kukutana naye huku akiwa amepoteza mechi moja kwa kudraw, yani kutoka na pointi 1 dhidi ya ASEC Mimosas kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Mnyama Simba anaelekea nchini BOTSWANA huku akiwa na matumaini ya kuweza kurudi na pointi 3 muhimu, lakini pia tukumbuke tu anakwenda BOTSWANA akiwa na mwalimu mpya Benchika ambaye ana siku mbili ameichukua timu hii na kuweza kutrain pale Bunju, na leo hii wanaondoka kuelekea huko kwenda kuwavaa hawa BOTSWANA. BOTSWANA anamaanisha Jwaneng Galaxy wamekuwa na historia na Simba. Kama nakumbuka waliwahi kumtoa Simba kwenye uwanja wa nyumbani na kwenye michuano hii ya CAF Champions League kwa kumpiga bao 3-1 pale Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Wachezaji ambao wameondoka ni Fabrice Ngoma, lakini pia Che Malone Fondoh, Chama Saido, Baleke, lakini pia bila kusahau Inonga pamoja na Sadio Kanouté, Saido pamoja na viongozi wa timu hiyo akiwemo kina Mohamed Hussein, Shomari Kapombe na wachezaji wengine, lakini wachezaji ambao wamebakia ni hao ambao nimekutajia hapo, BOCCO pamoja na mwenzake Aishi Manula. Sababu hazijatajwa kwa nini. Yes, hakuna sababu yoyote ambayo mpaka hivi sasa imewekwa kwa nini wamebakia, lakini tutaendelea kufuatilia na tutahakikisha tunakuletea taarifa zetu zote hapa, nini ambacho kimefanya wachezaji hawa waweze kubaki. Lakini wadau na mashabiki wamekuwa na maoni kutokana na kikosi hiki ambacho kimesafiri alfajiri ya leo. Huyu anasema hongereni kwa Paco Metali. Okay, sawa. Anasema nilichogundua kweli hii timu ni na mapenzi nayo ya kweli kabisa. Anasema ikawa heri siku ya kesho, lakini anasema huyo Matola ni wa nini? Mnaendekeza ufumbo ule ule. Anasema kila la heri kwenu, ushindi ndio matumaini yetu makubwa mno kwenu. Anasema all the best mnyama, hizo pens nikazielewa hivi. Wanasema kila la heri mnyama, Mungu awatangulie, mfike salama na mupate ushindi, amen. Anasema kila la heri, mjitahidi, pointi 3 mje nazo, tunaombea mcheze kwa nguvu zote na maarifa. Simba nguvu moja, tupo nanyi pamoja, God bless Simba. Anasema kwa Manula shida nini? Anasema try again, mmeenda naye kwani ndo ameenda kwa niaba ya BOCCO. Anasema good luck guys, let us bring home the 3 points. Ala awajalie safari njema. Benchika Toboi, BOCCO na Manula wamepanda kidinilo safari Fakala moja kwa moja mbingu chita. Wakirudi kutoka huko kocha safari inamhusu. Anasema kila laheri chama langu, anasema kila laheri mnyama, hakikisha mnaendelea. Ikawa safari njema yenye kurudisha ari na morali kwa wachezaji, pia imani na furaha kwa mashabiki. Huyu anasema all the best mnyama, pointi 3 lazima. Anasema kila laheri timu kubwa barani Afrika. Anasema ambao hatujalala tujuane. Yesu anasema naombea mrudi na ushindi chama langu la Simba, all the best, ikawe heri inshallah. Anasema fikeni salama tu kwa kweli, mkafanye mazuri ndugu zetu. Anasema kila laheri chama langu, mimi leo ndio wa kwanza kucomment. Yes, hizo ni baadhi ya comment za mashabiki na wadau wa Simba Sport Club wakitakia heri timu yao ya Simba ambao wamesafiri kuelekea kule nchini BOTSWANA kwa ajili ya kuwapa Jwaneng Galaxy kesho, au sio? Asante bana, endelea kutufuatilia. Hii ni MTV, tutaendelea kukuletea habari mbalimbali za michezo na burudani.